Na watazamaji, maandamano ya vijana wa Gen Z ambayo yanatarajiwa kufanyika siku ya kesho tarehe 25 mwezi wa 6 yanaendelea kuleta hali ya wasiwasi ndani ya serikali ya Kenya Kwanza na hasa kule Statehouse. Jioni ya leo Rais William Samoei Ruto amefanya mkutano pamoja na mawaziri wake kuendelea kulainisha vile ambavyo wataendelea kuwafanyia wananchi kazi kwa njia ambayo inastahili. Kwa sababu watazamaji wangu, wakati serikali ya William Samoei Ruto inaonekana haitimizi ahadi zake, ni hawa mawaziri ndio wanastahili kukaa chini na William Samoei Ruto na kumrekebisha na kumsaidia kupanga vile ambavyo atayatimiza yale mambo ambayo alikuwa amewaahidi wa Kenya pale mwaka wa 2022. Na sasa ili kuzuia hawa vijana wa Gen Z wasiendelee kuleta fujo ama kutaka kumng'atua William Samoei Ruto mamlakani, ni lazima suluhisho liweze kupatikana, hasa kuhusiana na haya maandamano ya siku ya kesho. Tunatumai ni baadhi ya mambo ambayo yameweza kuzungumziwa ndani ya mkutano ambao umefanyika kule Statehouse siku ya leo, ambapo William Samoei Ruto amewaonya vijana wa Gen Z na pia vile vile amewaonya maofisa wa polisi ambao watakuwa wanakabiliana na vijana wa Gen Z siku ya kesho wasijaribu kutumia nguvu zaidi, wasijaribu kuleta maafa. Na kazi ya afisa wa polisi ni kuhakikisha kwamba maisha ya mwanadamu ama maisha ya Mkenya yapo salama pamoja na mali yake, lakini si kuleta kifo ama kuleta jeraha lolote kwa Mkenya ambaye anaandamana kwa njia ambayo ni ya amani. Watazamaji, kuna ujumbe ningependa musikize kutoka kwa William Samoei Ruto akizungumza siku ya leo akiwa kule Statehouse baada ya kufanya mkutano na mawaziri wake kuendelea kupanga vile ambavyo wataendelea kutufanyia kazi. Lakini watazamaji wangu, kabla sijawekea ujumbe kutoka kwa William Samoei Ruto, ningependa kukuomba wewe mtazamaji, kama ndio mara yako ya kwanza kufika pa BM Daily Politics, ujiunge nami kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, posta ujumbe ama hizo habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamisha.
To our policemen and women, I want to say that as president, I am very proud of what our security agencies have been able to do to secure our nation, to secure our properties, and to make sure that our families can sleep in peace. And it is the reason why among my first assignments as president was to look at the terms of service and emoluments of our policemen, of our prisons, NYS, and serving police security officers in that space. We are making steady progress in improving the terms of service of our policemen and women, including all the other security agencies in prison, in NYS, and in the other sectors. And it is also the reason why I have taken the firm position that we must look after our policemen and women as they look after our families and our properties and securing our nation. It is the reason why even our housing program, I announced the other day that we are going to dedicate at least 20% of those housing programs to our policemen and women and our security men, our security agencies. Why? Because for a very long time, our policemen and women served and lived in very deplorable and dehumanizing conditions. And that is why we are now building additional facilities, more houses for our policemen and women, and giving them an opportunity to own homes like all other citizens.
Tuko na mpango kubwa kuhusu maandamano ya Wednesday. Kwanza sisi kama wana Kisumu tunahimiza watu wote wa Kisumu wote watoke wote kwa jumla, kutoka pande za Obunga, Kamakowa, Kibos, Manyatta, pande zote za Kisumu County. Na ya kwanza tunahimiza serikali na tunahimiza mapolisi. Their role duty on Wednesday is to give us full protection. Kama inawezekana wakuje na maji, kama inawezekana wakuje na mkate, kwa sababu tunawapigania haki yao, tunawapigania watoto wao. Tunahimiza kila Mkenya. Na nimeshikwa na butwa nikisikia ati wanasema ati hii vita si yetu. Tunasema kama wana Kenya, hii vita ni yetu na tutazidi kusimama na wale ambao waliua wazazi, waliua watoto wao.
Tutazidi kusimama na tunasema haki lazima itendeke. Hapo ndipo tutaweza kusema kuwa Kenya kuna demokrasia.
It is in public domain that the recent riots in Nairobi, the governor paid goons to disrupt what was otherwise a peaceful demonstration. No action has been taken on the governor, and politicians are just clapping at him. When it reaches a point that people see the police as enemies or their enemy number one, then you know that we have lost the nation to lawlessness. We have become anarchists. Our appeal to you, Mr. President, is to rise up and show leadership by reining sense over your officers. We are annoyed beyond words, and condolences alone is not enough to cool the anger Kenyans have. Police officers must appreciate the fact that there are many jobless Kenyans who are capable of taking their positions. If we are not careful, then a time would come when ordinary Kenyans will defend themselves, and this would be the easiest way of destroying a civil nation. Guns are not toys for play. They are instruments of death that should not be trusted with the caliber of police officers we are seeing today.
Kama mtakosa watu ya kufanya maandamano na kutupa mawe, shauri yenu. Lakini hakuna mtoto amezaliwa Kenya hii kufanyishwa maandamano ama kufanyiwa kazi ya kutupa mawe. Mimi nataka niwaeleze vile vile, kesho kutakuwa na amani Kenya. Nasikia wale majamaa wanataka kufanya maandamano. Mimi nataka niwaambie mapema na mchana. Walifanya maandamano Ijumaa, Wakenya 6 wakapoteza maisha yao. Mnataka maandamano ingine ifanyike tena kesho ati Wakenya wengine wapoteze maisha yao? No, it will not happen. Hiyo tuwachane naye, please. Tulimaliza mambo ya uchaguzi, si ndio? Kwani walikuwa wageni, si walikuwa Kenya hii wakati tulikuwa tunaendesha uchaguzi? Si uchaguzi iliisha? Kama wanataka uchaguzi ingine wangojee, kuna timetable ya uchaguzi. Saa hii ni nafasi ya kufanya kazi. Sio kama tunaelewana? I want to say for the avoidance of doubt, I will not allow any other Kenyan to lose their life so that somebody can satisfy his political ambition. That is not going to happen.
Hakuna mtu atakuja kuvunja urafiki ambaye mimi nimetengeneza na watu wa mlima, na siwezi kukubali mtu yeyote kuja kati yetu na ile kazi tumefanya kwa pamoja. Tutakaa, tutasimama ngangari, na mimi nitahakikisha kwamba maslahi yenu, maslahi ya Wakenya wote, tumeunganisha Kenya na Kenya isonge mbele. Ya kwamba kazi yangu kama kiongozi wa taifa ni kuunganisha Wakenya wote kutoka sehemu zote, kutoka jamii zote, kutoka pande zote, kwa sababu umoja ni nguvu. Na mimi nawauliza watu wa Meru ya kwamba ili tuweze kufaulu kama taifa la Kenya, tunahitaji uwezo na nguvu na